Bwana, hii plate number semaji ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram akasema kwamba hii ni mpya kabisa, na sisi wenyewe tumeshuhudia kama hii ni mpya kabisa Simba Day. Semaji ana balaa, sio mchezo kwelikweli. Hizi zote ni mbwembwe kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yamekuwa ni mengi kwelikweli, lakini semaji hajaishia hapa. Kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, baada tu ya kutambulishwa wachezaji wapya Aubin Kramo, Onana na wengine wengi, tuliona semaji akiwa amebandika picha za wachezaji wakina Fabrice Ngoma, kana kwambia kwamba hili ni balaa, lakini leo tunaishuhudia nyingine hii kutoka kwake. Semaji anakuambia yeye ndo mzee wa shughuli, haishiwi shughuli, wembelu wembelu kwake, yani yeye safi tu. Kwake ni balaa kweli kweli. Kaka bwana, sogea kwa hapa kidogo tuongee.
Ndio, ndio.
Kwema?
Kwema kabisa, kwema.
Bwana unaitwa nani?
Bwana naitwa Felix Makota, ndiyo shabiki bora wa Simba kwa tawi la Bandari. Ndio.
Sawa, shabiki bora wa Simba tawi la Bandari. Leo semaji amekuja kuwatembelea hapa.
Ndio.
Ni faraja kiasi gani?
Ndio, ndio. Aisee, ni faraja kubwa sana na kwa hali hii tumefarijika sana kwa sababu mwanzo wetu ulikuwa ni wa kinyonge, lakini kwa kutembelewa na semaji, ndugu yangu mmoja alisema semaji la mlima Kilimanjaro. Aisee, tumefarijika sana na tuna imani mpaka kufika mwakani tutakuwa na wanachama wengi mno kwa sababu ya hamasa hii kutoka kwa semaji la mlima Kilimanjaro.
Kibegi kilienda kule Kilimanjaro.
Ndiyo, ndio.
Jezi mkaona.
Kimeenda kabisa kabisa.
Na maisha yanakwenda na wewe unayo moja.
Kabisa kabisa, na nimesema kabisa katika hili siwezi kubaki nyuma. Kwa nini semaji litangaze jezi kwenye mlima afu mimi nisiwe nayo? Itakuwa ni ajabu sana, ni ajabu mno.
Katika yale ambayo ameyazungumza semaji, yepi ambayo umeondoka nayo amekufurahisha sana?
Ndio. Yamenifurahisha mengi, lakini kubwa la kuniambia kuhusu golikipa nilikuwa na hofu nalo sana, kwa sababu unajua mitandao yetu ya kijamii yani inakufanya mshabiki au mwanachama ulipuke na moyo, kwa sababu unaona kabisa hii timu imekamilika, lakini kuna eneo imelegalega. Lakini kutokana na hili jambo aisee, nimefarijika na ninaamini kuna jambo kubwa litafanyika na watu watakufa mwaka huu.
Semaji ana mengi, anakwambia ni mzee wa shughuli, umeiona hii? Soma hiyo.
Ndio.
Hii imeandikwaje?
Aisee, Simba Day na ananihamasisha na mimi gari yangu na mpango wa kutoa ile DXS niweke Simba Day.
Simba Day.
Hiyo ni gari yangu na ile DXS nitatoa, nitaweka Simba Day.
Amekuhamasisha semaji.
Kanihamasisha sana semaji, ana moyo wa kipekee kwa kweli. Na sikuzania kama plate number itang'oka ataiweka Simba Day. Sasa kwa ajili ya hili na mimi yangu inafuatia. Ndiyo, ndiyo.
Una salamu gani sasa kwa mtani? Anakwambia naye kaupiga mwingi kweli kweli kule.
Mtani labda niwaambie kiukweli, hii miaka miwili nilikuwa na kilo 84, lakini leo hii nina kilo 68. Nilipungua kwa ajili ya stress za hii miaka miwili. Lakini kwa hizi wiki mbili tu za usajili mpaka za Uturuki kule nimeongeza kilo 8. Sasa sipati picha mpaka siku ya Simba Day, si nitakuwa na kilo ngapi?
Acha bwana. Bwana Simba Day mnakwenda kukipiga pale na Power Dynamo, mabingwa ligi kuu ya Zambia kule 2022, 2023, na baada ya hapo huenda mkakutana nao katika hatua ya kwanza ligi ya mabingwa Afrika endapo tu watamfunga African Stars kutoka Namibia.
Ndio. Ndio.
Wewe unautazamaje huo mtanange?
Mimi mwenyewe nilikuwa na hofu sana kwa sababu ni timu ambayo tunakutana nayo kwenye Simba Day, lakini at the same time inaweza tukakutana nao hapo mbele kwenye michuano ya Kafu. Nilikuwa na hofu, lakini leo semaji hofu yangu kaimaliza kabisa, kwa sababu timu kubwa haiwezi kaogopa kwa chochote. Tutakutana nao kisherehe sherehe, lakini kimashindano wajipange kwenye Kafu.
Hamu yako hasa Simba Day ni kuwaona nani? Yaani nani ambaye unatamani kumuona pale hasa?
Kiukweli wamesajili wao wengi bora, lakini mchezaji wangu pekee ambao hata ikitokea sajili gani hatatoka kichwani ni mmoja tu ambaye ataendelea kuwepo, ni Clatous Chota Chama.
Nani? Kwa nini Chama?
Yaani huyo mchezaji huaga ananitoa hofu sana na timu, kwa sababu ni mchezaji pekee ambaye akiwepo ndani uwanjani mi binafsi najua matokeo yapo, kwa sababu ni mchezaji ambaye anatumia akili na ni mtulivu sana uwanjani. Pekee ananitoaga hofu. Lakini ukiondoa na huyo, kuna mwingine kidogo naona ameelekea kuja kunitoa hofu.
Nani?
Aisee, huyu alochukuliwa airport kama kwa uchawi uchawi huyu.
Nani? Ubaya ubaya tu.
Ubaya ubaya tu. Na labda niseme tu alivyoondoka marehemu Hansi tulipata shida sana kufikiria, je, nani mwenye ukatili katili, lakini naona roho yake inaendelea kutambaa Simba. Yaani wenye ukatili bado wapo wengi sana na tutaendelea kuufanya sana ukatili. Ndiyo.
Sawa, kama mtaendelea sana na kila la kheri.
Asante sana.
Sogea kwa hapa anti tuweze kuzungumza.
Mimi nimependa vibe lako wakati semaji anaongea pale. Kwema?
Kwema kabisa.
Mbona sasa hivi umepoa?
Hapana, sijaponi kusikia kwamba unaniambia kuna vibe nimelifanya, na hakika kweli lazima nilifanye kwa sababu kiongozi amekuja na hatukuweza kutegemea, ila wenzetu walikosa kiongozi wao kuja, ila sisi lazima tushangilie.
Ah, umefanya vibe.
Wana Kurasini, tuna tawi letu zuri inaitwa Simba Ng'ata Mivinjeni. Mimi ndo dada mwenyekiti msaidizi.
Dada mwenyekiti pambe sana.
Asante.
Sawa dada mwenyekiti, umemuona semaji, unaona kwenye gari yake pale plate number inasoma Simba Day.
Ya, nimefurahishwa na kitu kikubwa kwa kuona ile plate number badala ya namba imekuwa neno Simba Day. Simba Day ni kitu kingine, hauwezi kufananisha.
Acha bana. Ukisikia Simba Day nini ambacho kinakujia kichwani?
Yaani kinanijia kwanza kabisa nalinga kwa wachezaji alonipa listi yake. Pili, siku yenyewe ya day yenyewe itakuwa sio ya kawaida. Namshukuru Mwenyezi Mungu, naomba niwepo na nitashangilia kiasi kikubwa na tumejipanga inshallah Mwenyezi Mungu.
Inshallah. Haya, katika wale wachezaji ambao wamesajiliwa wapya walioingia pale Simba, wewe wakina nani wamekukosha sana?
Kuna mmoja kamtaja yule aliyeumia. Sikiliza, kaa pembeni.
Ngoja kidogo, nani huyo?
Yule aliyeumia paja, ingaje alisema alikuwa sio kitu cha kawaida goalkeeper. Ila namuombea Jefferson, namuombea sana aweze kupona kwa sababu amemsifia kwa kiasi cha juu, kiwango cha juu.
Goalkeeper Jefferson.
Sasa namuombea Mwenyezi Mungu na yeye miezi mitatu naomba apone. Yaani mimi ndo na shauku na huyo mtu kwanza nimuone. La kama akiwa ameondoka, lakini namuombea huyo atakayekuja mwingine ndo atakuwa mpenzi wangu mimi.
Hamu yake hasa kuona Simba Day ya namna gani? Yaani wewe hamu yako mwenyewe unatamani kuiona ile Simba Day kiweje ya mwaka huu?
Yaani kwanza narudi kwenye wanaofanya maandalizi. Wajitahidi wafanye kitu tofauti. Kama ingewezekana wangenitafuta na mimi ningechangia katika hiyo cabinet.
Sawa, wakina nani ambao Simba wewe unakubali tukiacha huyo Jefferson ambaye umesikia sifa zake kutoka kwa semaji?
Kuna huyu mtu wa Kongo anapenda sana kufanya hivi afu anawafyeka
Inonga.
Heno Kinonga Baka wewe.
Inonga, bwana wangu. Yaani huyo mimi ananikosha. Kwa sababu mimi kidogo na asili ya Ukongo.
Fundi sana.
Lazima nimpende ndugu yangu.
Wacha wewe. Sasa sifa ya Kongo kule.
Sisi watu wa Buzebazeba.
Kongo kule kuna masebene sana. Tuimbie kidogo hapo tuone kweli sifa ya Kongo. Shangazi.
Sijui ni kuanze na ipi hapa.
Yoyote tu, sisi tunashangweka nayo. Wiki yenu Simba hii.
Zimenipotea kidogo. Tafuta nyimbo moja. Hebu anzisha kijana huko. Nipe afu mimi anzisha nyimbo yote ya Kongo. Kongo Brazzaville.
Nyimbo ya Kongo anataka kusikia. Shangazi aimbe.
Haya. Aliyekuja bwana Simba na maboko, aliyekuja Inonga e.
Inonga kaja.
Sogea kwa hapa shoga yangu. Maana hiyo nilikuwa nafunga lakini umenikosha. Hata mfanyeje?
Hatatulingi.
Wana Simba, si ndio mnaimba?
Hatatulingi.
Wana Simba wanaimbaga hivyo eh? Tutavumiliana.
Hatatulingi.
Hebu imbe hiyo, mimi sauti yangu mbaya.
Wana Simba hatatulingi.
Unaitwa nani shoga yangu?
Naitwa Sakina.
Lakini umependeza mashallah.
Asante.
Sawa, semaji kaja kuwatembelea leo na hii ni kuelekea Simba Day. Wewe umefurahi kiasi gani?
Ndio. Nimefurahi sana. Yaani kilichonifurahisha sana Miquissone ndani ya nyumba. Nimefurahi sana.
Wewe unamkubali sana Miquissone.
Sana sana zaidi ya Sama akiwemo na Chama. Napenda sana Chama.
Kwa nini hao?
Yaani nawapenda sana sana. Yaani ule uchezaji wao wananifurahisha sana. Yeah.
Sawa, kila la kheri. Haya, sogea kwa hapa mjomba. Kwema?
Kwema, naitwa Nahabu kwa aka Darweshi.
Unaitwa nani? Ah, Darweshi. Kwa nini Darweshi?
Darweshi. Darweshi ni jina ambao watu wameona kwamba nafaa kuitwa jina kama hilo na elimu yangu.
Elimu yako ikoje kwani?
Mi mtu wa dini. Nimesoma dini. Kwa hiyo watu wakaona bwana mimi Darweshi nafaa kwa Darweshi, Darweshi wa Simba Kurasini.
Sawa, Simba Day utakwenda kwa Mkapa.
Nitakuwepo, sijawahi kukosa hata siku moja.
Ah, hujai kukosa eh?
Sijawahi kukosa hata siku moja. Mimi yani wananijua vizuri, sijawahi kukosa hata tiketi nishakata tayari.
Sawa, unatamani kuiona Simba Day ya namna gani msimu huu?
Kwa kweli safari hii nataka ifunike. Ifunike. Safari tumeleta wachezaji wazuri, sio wachezaji wale kama wenzetu walioleta kama msemaji wetu. Hapo wewe ukuwaona, mapiano ndio mpira.
Mbona wanajua boli na mapiano pia wanajua. Kwenu?
Mapiano ndio mpira. Tuna mtu Onana. Kwa hiyo kumsikia Onana akifanya Uturuki, tuna Onana.
Kafanyaje Onana?
Onana. Sasa Onana uwezo wake. Si mwenza anafanya hivi anapiga tu mpira nini? Sasa Onana yeye mpira anauweka hapa hadi Mbagala, kutoka hapa hadi Mbagala akicheza nao hivi hadi Mbagala.
Bana mmetisha.
Tunao wetu.
Wana Simba kurasini.
Sana sana sana.
Sawa, umewasikia hawa mashabiki wa Simba Sports Club leo wamepata nafasi ya kutembelewa na wasemaji hapa kota za Bandari Kurasini. Na hii ni kuelekea Simba Day tarehe 6 mwezi wa 8 2023 katika dimba la Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Jenny Kishai na wenzangu kwenye kamera yupo Tito Brand, lakini pia Justin Kasimba. Kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Bob Park Latest Movie and Series, wakali wa kuuza movie pamoja na series. Wanapatikana Sinza madukani, Kinondoni Studio, Dodoma, lakini pia jijini Mwanza. K4 Security, mabingwa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Silent Ocean, usafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Mkuu wa chuo kipya cha kisasa cha utangazaji na uandishi wa habari Ujiji Broadcasting Academy UBA kilichopo Kigoma mjini anawatangazia nafasi za masomo kwa kozi ya utangazaji wa redio na televisheni kwa ngazi ya certificate na diploma kwa mwaka wa masomo utakaoanza mwezi Septemba mwaka huu. Sifa za kujiunga: uwe umemaliza kidato cha 4 na kupata ufaulu wa angalau D4 katika masomo yote isipokuwa masomo ya dini. Ada ni shilingi 87,500 tu kwa mwezi. Pia chuo kinatoa masomo ya muda mfupi kwa kozi kadhaa zikiwamo lugha ya Kiingereza, graphics and design, photojournalism and camera operation, video production, computer application, film production, full DJ, online and social media production, master of ceremony, yani MC. Sifa kwa kozi fupi ni kwa yeyote aliyemaliza kidato cha 4. Chuo kitafunguliwa tarehe mosi Septemba 2023 na mafunzo ya kompyuta na Kiingereza ni bure kwa watakaochukua fomu mapema. Pia chuo kinatoa huduma ya hostel bure kwa muda wote. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni kwa gharama ya shilingi 15,000 tu. Chuo kipo Kigoma mjini kwenye jengo la shirika la nyumba NHC zilipo benki za NMB na Exim ghorofa ya 3. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0676866818 au 0758495726. Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.
Jamani jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.